Wanafunzi kutoka familia zisizojimudu kote nchini wanatarajiwa kunufaika kutokana na msaada wa sodo ikiwa bunge litapitisha pendekezo la wawakilishi wa kina mama katika kaunti zote 47 la kuondoa ushuru unaotozwa taulo za hedhi. Akiongea wakati wa usambazaji sodo katika eneo la Ndumberi, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kiambu Ann Muratha alisema takriban asilimia 65 ya wasichana hukosa kwenda shuleni wakati wa hedhi, na sasa hatua hiyo itawapa motisha wasichana na kuhakikisha wanasalia shuleni.
Bunge tunaendelea kufuatilia hayo mambo ili ziwe tax free, ndio hata wale wananunua huko nje wanunue kwa bei ambayo inafaa. Hiyo ni kampeni moja tumeamua kama wamama tutafanya, lakini kama hii za siku hii ya leo umeona zimeandikwa National Government Affirmative Action Fund, I mean Government of Kenya and not for sale. Kwa hivyo hizi tumehakikisha ya kwamba zimefika katika shule, zitapeanwa bure.
Towers za Kiambu County na watoto wote wanashangilia.